Yes, another time, another beautiful day, popote pale ambapo unaitazama PM Online, shout na nguvu zije kwako kwa kuwa umefanya uchaguzi ambao ni noma na kile kitu ambacho umeamua kukichagua by the way ni kitu fulani hivi heavy na kinahakikisha pia na wewe unaendelea kuenjoy pamoja na kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi leo tunatazama kile ambacho kina trendi zaidi kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na ni kuhusiana na Kiredio pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Vee Dollars, eh? Moja kati ya kapo ambayo imekuwa ikiwa na maswali mengi sana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii na kupelekea baadhi ya watu kutokuamini kama mahusiano yao yatadumu. Kuna wakati Kiredio mwenyewe aliwahi kukiri na kusema kwamba kuna wachezaji wa timu hizi kubwa, nilikuwa inamaanisha Simba na Yanga, wanamtokea pisi yake, lakini ndio hivyo DM amekuwa akiziona na kuzisoma. Lakini pia kuna wakati mwingine ambao aliwahi kueleza pia kwamba kile ambacho amekuwa kikirepost zile komenti mbaya zote ambazo zimekuwa zikiandikwa kuhusiana na yeye pamoja na bibi wake, anazirepost kuweza kuonyesha watu kwamba ameziona na hajali chochote kuhusiana na kile ambacho wameweza kukiandika. Sasa leo, unajua Bongo kuna kautamaduni fulani hivi, unaweza ukaamka ukajikuta una trend kutokana na kitu chochote ambacho umewahi kukifanya kipindi cha nyuma. Sasa Kiredio pamoja na mpenzi wake leo, picha za mpenzi wake zinazunguka sana kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hasa Instagram pamoja na X ambapo ni mtandao wa Twitter, zikiwa zina caption mbalimbali. Yaani watu wanatengeneza picha kwamba huenda kuna jambo ambalo limevuja baina yao, kitu ambacho kinaleta tafsiri fulani hivi ambayo sio nzuri na kupelekea pia maswali kuwa mengi. Je, ni kweli kuna jambo ambalo limeweza kutoka kwa upande wa Kiredio au kwa upande wa mpenzi wake ambaye ni Vee Dollars? Na Kiredio leo, kama sio leo ni jana, aliweza kurejea Bongo baada ya kutoka South Africa ambao walikuwa kwenye mchongo ambao alienda kufanya kama promo pamoja na Queen Masanja aliyekuwa mpenzi wa mmoja kati ya madaktari ambao wamewahi kutrend sana hapa Bongo kwenye masuala ya uzazi, Queen Masanja. So walikuwa kule South Africa, kuna promo ambazo alienda kufanya, na pindi ambapo amerejea, basi ndio hivyo jambo limeweza kuibuka hili ambalo tunaliona linazunguka kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikasema ngoja nipite kwenye page yao ya Instagram nione ni kitu gani ambacho ameweza kukiposti kwa siku ya leo, lakini pia niweze kujua kama kina viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kutupa mwelekeo wa kile ambacho wengi wanakifikiria, lakini pia kile ambacho watu wengi wanadhani huenda kimetokea. Nikapita kwenye ukurasa wa Instagram nikakuta posti ya mwisho ambayo wameweza kuipandisha ni kuhusiana na Kiredio kuweza kumpatia zawadi bebi wake baada ya kutoka South Africa. Nimeona nguo, viatu na vipochipochi fulani hivi noma ambavyo alikuwa anamzawadia. Lakini pia baada ya kuweza kupost sasa ile video, comments zimekuwa ni nyingi kinoma noma, kila mtu akiwa anaelezea kitu chake. Hiyo video ameweza kuipost na imeweza kupata impression kubwa ya kuweza kupata likes zaidi ya 33.8,000, comments zaidi ya 897, repost 474, lakini pia walioshare ni 482. Sasa ngoja nipite kwenye comment ili niweze kujua Kiredio amereply nini kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwenye hizi comment ambazo zimekuwa zikiandikwa. Kwanza bebi wake Vee Dollars 01 akaja aka comment pale akaandika "Thank you my love, ubarikiwe", ambayo imeweza kupokea likes zaidi ya 842. Kisha Kiredio akaja chini yake kwa reply kwa kile ambacho ameweza kukiandika bebi wake, akaandika "Nakupenda mwaya", kaka emoji ya kopa pamoja na kimtu fulani kale kamdoli kana vimoji fulani hivi vya love love. Kisha nikaona comment nyingine Jacinta Makwabe, hiyo speed. Jacinta Makwabe ambaye ni modo amekuja kaandika hivi: "Naomba kesho muanze na hiyo sare ya maua, sare sare maua, love is beautiful thing", akaweka emoji za makopa. Kisha Kiredio akaja akamjibu kaandika, "Ombi lako limekubaliwa." Kwa hiyo kesho usishangae ukaona Kiredio pamoja na bibi wake amekuja kupost kile ambacho kimeelezwa hapa. Mwingine akaja kuandika "Mungu awatunze inshallah." Mwingine akaja kuandika "Jamani, kwani sisi tulikosea nini lakini?" Mwingine akaandika "Sio yeye bana, nimeangalia mara tatu tatu, ameangalia nini?" Ndio zile dalili za kuna jambo huenda limetoka ama la. V ni kama kazoea gift, ingekuwa mimi ni kukenua kenua tu na kurukaruka kama panzi, kutokana na muonekano ambao alikuwa anauonesha V kwenye zile zawadi ambazo alikuwa anakabidhiwa. Pia watu Walikuwa wanaonyesha kwamba mbona kama hayuko excited na kile ambacho anakionyeshwa, kuna namna ambavyo huba namna linayumba ama vipi? So vitu ni kama hivyo. Mwingine ameandika naiwa tujuane, lakini umesoma comment yangu. Mwingine ameandika haya madragon wenzangu, ni muda wa kurudi kwenda kutema nyongo. Mwingine akaandika mapenzi ni pesa bana, wewe mwenzangu na mimi tuendelee kucomment mpaka tupate pesa. So pia nimeona comment ya Kiredio hapa na ambayo imeandika hivi: kwani mmefanya nini, mbona mnatendi sana maizangu? Kiredio akaja akamjibu, huyu ni Mamincho ambaye ameweza kupata likes zaidi ya 150. Kiredio akaja akaandika akamjibu sasa Mamincho kwamba si ndio hivyo, tumekuwa mastaa kuzidi story yoyote mjini mwaya. Yaani ndo reply ya Kiredio, na nimekuja kuona pia imepongezwa, wengine wakicheka, na huyu Mamincho pia akaja kujibu akaandika hongera mwaya, mbona kuna kitu unataka kusema? Mwingine akaandika hachizo pigo kwa kishamba we Mchaga Kisogo ACT gentleman story Mr. Ben. So ndo hizo, yani bado hakijajulikana ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya waweze kutrend, huku wengine wakisema kwamba huenda kuna jambo ambalo limevuja baina yao na linamhusu sana mpenzi wake, lakini pia wengi wamekuwa wakirelate na zile videos ambazo zimekuwa zikionyesha kama Kiredio anaonyesha upendo alafu Peace imekuwa kama kuna namna inamkataa. Na nikukumbushe pia kuna watu wamekuwa wakitabiri kwamba huenda umaarufu ambao Kiredio ameweza kumpatia mpenzi wake huyu, kuna namna ipo siku anaweza akamkacha na mambo yakawa mengine, lakini pia unajua kila mtu amekuwa na mapokezi tofauti tofauti kwenye kile ambacho amekuwa wakikishuhudia, na kuna watu pia wamekuwa wakiona kwamba ile penzi linakuja kuisha, na Kiredio pia amewahi kueleza kwamba sio hawajakutana juzi wala jana, wamekutana kipindi ambapo kila mtu ana njia zake. Hasa Kiredio alikuwa bado hajajipata, amekaa naye kwa muda wote ambao amejitafuta mpaka amekuja kujipata kwa wakati huu. Kwa hiyo inaonyesha kuna namna ambavyo watu wamevumiliana mpaka ambapo sasa hivi wanakula matunda ya kile ambacho wamekivuna kwa kipindi kirefu, japo pia haiwezi kukuensure au kukupa uhakika kwamba kile ambacho wamekichuma kwa muda mrefu au wamepambana kwa muda mrefu pia unaweza kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Moments zimekuwa zikitokea mbaya na kupelekea pia mambo mengine kuweza kutokea. So acha tuendelee kupekua pekua tujue kama kuna jambo ambalo limetoka tujalijua ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini hadi sasa hivi bado hatujapata conclusion ya kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Kutrend kwao Kiredio ndio hivyo, amefafanua kwamba umaarufu au ubora au kapo yao ndio inawafanya waweze kutrend hivyo kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya vitu vyao, lakini pia kuna wengine wanadai kuna jambo ambalo limetoka. Nimeona pictures mbalimbali, nimeona wengine wakitengeneza zile video ambazo nimekuambia za kuonyesha kwamba Peace kama kuna namna imekataa nini hivyo, kuweza kuhusanisha na kile ambacho kinaendelea, lakini sasa hivi hakuna lolote ambalo limeweza kutoka. Life is good kwa upande wao na kila kitu kimekuwa kikienda sawa kutokana na mapambano ambayo wamekuwa wakiyafanya. Unajua Bongoland ni sehemu ambayo wakiamua kukutrendisha ni sekunde tu unaondoka. Kumbuka kwa Chino Kid na Yesi Mbalama namna ambavyo alienda Pattern pamoja na Dogo Sergeant namna ambavyo alienda. So ni swala la muda tu kuweza kuona mtu anachukua headline na mambo yako yanaweza kunyoka vizuri. Till next time, I go by the name of PM Short, and follow pale Instagram kwa jina hilo, na unyama unakuwa ni mwingi sana kwenye kile ambacho kinaendelea. Till next time,